Bwana nitetee, aiele.
Ni katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam ambapo waombolezaji wakiongozwa na naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Maryprisca Mahundi wamepata fursa ya kushiriki kutoa heshima za mwisho na kuaga mwili wa Gardner kabla ya kusafirishwa kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Awali ibada maalumu ya kumuaga imefanyika katika kanisa la Kilutheri KKKT Mbezi Beach, ambapo miongoni ya waliohudhuria ni aliyewahi kuwa mke wake Lady Jaydee na mtoto wake Malkia Karen. Na hivyo Gardner ameacha alama kwenye tasnia ya habari, muziki na sanaa kwa ujumla.
Sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu, lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Leo hii hatuwezi kuelezea mafanikio ya kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava bila kulitaja jina la kapteni wa game Gardner G. Habash.
Kupitia Clouds Media wengi walifyonza maarifa, taarifa, mawaidha na elimu iliyowafanya kuwa bega kwa bega na captain wa game siku 5 hadi 7 kwa wiki. Uumini wake ukiwa mkubwa katika matumizi mujarab ya lugha yetu mashuhuri ya Kiswahili.
Katika ngazi ya familia alikuwa ni mwingi wa huruma, hususan kwa wanawake ambapo alipenda wasionewe ila waweze kuwa wanajaliwa sana, na alisisitiza kufanya kazi kwa bidii bila kutoa visingizio ili kuweza kufikia malengo watu ambao wamejiwekea.
Viongozi wa serikali wameungana na waombolezaji wengine kuaga mwili wa Gardner.
Tunaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu na katika nyakati zote, ndugu zangu, msanii mwenzetu, mtangazaji anapopata tatizo lolote katika enzi za uhai wake, tupeane japo hata taarifa ili angalau tushiriki katika kuokoa maisha yake.
Yale mema ambayo yameongewa hapa juu ya Gardner, ninaamini tunayachukua, tunakwenda kuyaishi kama ambavyo ameweza kugusa wengi wetu, basi na sisi tukaendelee kugusa wengine, tukiendelea kumwenzi kaka yetu Gardner G. Habash.
Gardner Habash alifariki Jumamosi ya tarehe 20 mwezi huu akiwa anapatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ya shinikizo la juu la damu. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.